Yeah.
UnitalentShow.
Huyu bwana muite mzee wa kujikunja kunja, mtu wa michezo ya hatari hivi.
Kwa majina anaitwa Petro Theobald Nyagali. Ni miongoni mwa watu ambao nimeingia katika fainali.
The heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last.
Naona fahari, naona faraja pia kubwa, ni hatua mojawapo kwa sababu tulianza wengi, mwisho wa siku kuna sio kama watu hawajui, ila mwisho wa siku kuna watu wengine wameishia njiani na nini na nini, la sawa.
Nyinyi ndio washindi wetu, mmeenda kwenye fainali lakini hamjashinda. Kama anavyopenda kusema kila siku, hamjashinda bado. Kuna wenzenu wengine kule 10, kwa hivyo mmeenda kuwa 12.
Kwa jina naitwa Asina Juma Musa aka Mama Alto. Petro ni mdogo wangu na ninamtambua mtoto wa mjomba wangu, lakini nakaa naye hapa nyumbani. Familia yote ipo Dodoma.
Napata sapoti nyingi sana kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki, ila sapoti kubwa au shukrani sana ziende kwa babangu mzazi. Babangu mzazi ananisapoti sana, ananipigania katika kila hali. Anapambana kuhakikisha mwanae niko salama, mwanae nafika sehemu fulani.
Najua kipaji alichokuwa nacho cha bogojo, anacheza dansa na ninamsapoti kwa uwezo mkubwa kwa kumuhimiza aende chuoni na sapoti kidogo ya kipesa ili mambo yaende.
Kwa majina anaitwa Saidi Musa Juma, ni mjomba wake na Petro Nyagali. Kiukweli anajituma katika mazoezi, na mimi pia namsaidia kwamba kumsapoti asiache.
Petro Nyagali na washiriki wenzio wa Tasuba wakaona isiwe tabu, mwendo ni kujichimbia mpaka kombe lirudi Bagamoyo.
Kwanza sisi kama sisi kwa washiriki wa TASUBA ambao tumeingia fainali, tupo watu wanne. Kwa hiyo sisi wenyewe tukakaa tukaorganize, tukaona kuwa sawa tupo likizo, ila ya nini kila mtu arudi nyumbani, eti huyu mara sijui akae Mwanza, huyu Singida, huyu wapi, na kati wote lengo letu ni moja, lengo letu wote ni kujenga taifa moja. Tukaona hapana, tukaona tukae tukaorganize sisi kama sisi, tukakubaliana kwamba likizo hii tuitumie tuweke kambi hapa chuoni ili tuweze kufanya mazoezi na kushauriana vitu mbalimbali. Tulivyoorganize tukaongea na rais wa serikali ya wanafunzi wa TASUBA, na yeye akalichukua akalipeleka katika ngazi ya chuo ya uongozi.
Petro anajituma. Yaani ukiacha tu nje ya kwamba anashiriki Unitalent, lakini kwa ndani Petro anajituma. Na sio sanaa hiyo tu ya sarakasi anayoifanya, anafanya sanaa nyingi sana.
Unaweza sema ni uchawi au kiini macho, lakini kwa watu wanaomfahamu Petro Nyagali wanakuambia ni kujituma kwake.
Mambo unayofanya haya kuna watu wanayashirikisha na mambo yetu kidogo ya Kiswahili Swahili, sisi Waswahili wakina Swebe wanajua wenyewe. Inaingilianaje? Ni ukweli au ni sanaa tu na ni kipaji ambacho wewe unacho?
Sanaa sio mazingaombwe wala sanaa sio uchawi.
Sanaa inahusisha mazoezi. Petro anajituma.
Mimi namwambia aendelee kupambana, Mungu atamsaidia. Kila la heri namuombea, yani asikate tamaa, kwa sababu huko mwanzo kote hajakata tamaa na mpaka pale alipofikia kwenye 10 bora, aendelee kupambana, Mungu atamsaidia. Namtakia kila la heri. Akifanikiwa yeye, kuna wadogo wengi tu hapo hapo nao wanataka labda waje kushindania.
My gosh, ambulance please stay stand by.
Kuna bla zangu mmoja hivi anajiita Lambo yeye mwenyewe, ila anaitwa Kubobo. Kubobo kama Kubobo ni jina lake la usanii, ila yeye kama yeye anapenda sana kwa jina lake la uhalisia anaitwa Rajabu Zele. Saluti sana, na ndio yeye ananifanya mpaka mimi leo hii nasimama hapa nafanya vyote mnavyoona ninavyofanya Unitalent. Namshukuru sana.
Mimi nawashauri wazazi wenzangu wasipinge masuala ya sanaa, kwa sababu mimi hapa nilipo babangu mdogo ametoka kwa sababu ya sanaa. Anaitwa Afande Mtimbe, yuko Ukonga, msanii mkubwa tu Mtimbe, ametoka kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo pia nawaomba wazazi wenzangu, yani wawasapoti watoto kuhusu sanaa.
Mimi namtakia aweze kuwa mshindi, ashinde, kwa sababu mazoezi yake anayofanya anajituma. Kwa hiyo natumaini atashinda.
Kwa mfano Petro akatokea ghafla, hebu tuambie utafanya nini?
Kwa mfano akatokea, nitamkumbatia na kumbusu, sababu sijamuona kitambo sana.
Kizuri kuhusu Unitalent, kuna washiriki wasiojua neno haiwezekani.
UniTalent Show.
Kwa majina naitwa Hamza Mahmud Said. Ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Ni mshiriki wa Unitalent na ni mmoja wa washiriki ambao wamepata bahati kuingia fainali.
Naitwa Habiba Mohamed Abdalla, ni mzazi wa Hamza Saidi.
Hii talanta ya uchoraji naweza nikasema ni kama kitu fulani ambacho nimezaliwa nacho.
Alianza tangu akiwa shule ya msingi, alikuwa anachora chora katuni za madenge.
Baba yangu ambaye Mzee Mahmud Said, yeye zamani alikuwa ni mchoraji. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu fulani ambacho nilizaliwa nacho kutoka kwake.
Mimi kwa Hamza ni bibi yake mzaa mama yake, ni mlezi wake. Kipaji chake alipokuwa anachora, akawa anachora ndani mpaka akanambia, bibi, bibi, mimi sasa hivi kidogo nawachora watu.
Always take the money over sex. That's why they need me out the way, what you expect.
Konde Boy.
Umempiga photocopy nini? Hii itabidi tumpelekee Konde Boy.
Wakati alipokuwa mdogo, mimi nilikuwa napenda sana awe mwalimu, lakini mwenyewe hakupenda. Nipenda asome, awe mwalimu, awafundishe ndugu zake na jamii yote, lakini mwenyewe kwenye swala la ualimu hakupenda. Akawa ndio hivyo anachora chora anachora chora mpaka kufikia hatua hivi sasa.
Watu wengi walikuwa wanapenda, sababu nilikuwa nikifanya watu wanapenda, nikifanya watu wanapenda. Unajua inatia moyo sana ukiwa unafanya kitu afu watu wengi wanakikubali.
Hamza Said bwana ana washikaji wanaomsupport kwenye sanaa yake. Kutana na vijana wa kijiwe cha Sateta.
Waislamu na Wakristo. Nasema kwanza karibuni Sateta. Hamza Saidi nilimuona kuna nyuma kuna stationary. Mimi katika stationary mimi ndo ninapokaa. Nilipita pale nikamwona udogo anachora chora. Kwa anachora chora pale, wanangu sikufichini. Nikamwambia dogo unaweza kuchora.
Anaweza.
Mimi kama nilimtania kusema nataka unichore, nitakupa hata shilingi 70,000 50,000. Huyu dogo akaniambia aje, unakumbuka siku ile wewe? Akasema mimi siwezi kuchora bwana blog, nikamwambia hamna. Wewe jaribu kunichora.
Amejaribu jaribu Mpaka sasa hivi alipofikia, mpaka juzi juzi hapa akasema jamani, muangalie ndani ya runinga humo, pengine mtaniona ndani ya video. Kweli tumemwangalia na tunamuona, tunamwombea dua.
Yaani kabla sijaonyesha kwanza, naomba niulize ni nani?
Atakuwa ni yeye tu. Damn.
Hey, TID, mnyama ni yeye.
Bwana.
Umo umo.
Hivi unatumia kitu gani baba?
Mkono, mind, macho.
Mimi Amina Salum ni mkazi wa Nyambwela hapa. Namjua Hamza toka alipokuwa mtoto mpaka amekuwa amefikia kiasi hiki hapa.
Hizi haso alizianza kitambo sana, tangu 2015.
Hana matatizo, hana nini. Tuko naye siku nyingi tu. Kwa anajishughulisha na mambo ya.
Alikuwa anachora maubaoni mpaka walimu anazingua ile. Kiufupi huu mchizi ana talent kubwa sana.
Mimi hapa ninachomuombea aendelee tu vizuri na masuala yake ya kuchora.
Ah, mzee baba kakubali.
Eh bwana.
Ni yeye.
Ni yeye kabisa. Kama kupiga nyundo hivi. Basi namba moja yule kaleta vile vile.
Mara ya kwanza naisikia Unitalent, nakumbuka nilikuwa niko chuo. Nilikuwa natembea tembea tu nikakutana na tangazo la Unitalent limebandikwa. Nikalisoma lile tangazo siku ya kwanza. Yaani nilivyoona tu ile tangazo siku sita, yani siku sita tena kujiuliza maswali mara mbili mbili. Ni kwamba tu nilivyoiona tangazo nikasema mimi lazima nishiriki ili shindano. Kwa hiyo baada ya pale nilirudi nyumbani nikamfahamisha bi mkubwa kwamba kuna shindano liko hivi na hivi na hivi.
Imetokea mambo ya vipaji paji, wewe si unachora chora, nenda.
Mkubwa akaniambia nenda, kwa sababu mimi mkubwa wangu ni mtu ambaye anaamini kwamba mimi na vipaji vingi.
Sio talent moja tu anayo, anaweza akaimba, anaweza akacheza mpira, anaweza akafanya vitu vingi sana yani. Au wanangu nyewe mnasemaje?
Tukio zuri linalonifurahisha sana ni hili la kuingia kwenye fainali. Yaani nimefurahi sana zaidi ya sana. Na furaha yangu itafurahi zaidi endapo hata kama atashinda.
Haya Hamza Said, hebu tuambie ni wakati gani ulikuwa mgumu kwako kwenye safari ya Unitalent?
Kwa hiyo ilipofika zamu yangu ya kuperform, yani nilikuwa niko very frustrated kwa sababu washiriki waliopita wote walikuwa wamefanya vizuri. Yaani kila mtu aliyeingia akirudi ana fly anasema aisee nimeua. Umeona? Sasa ikafika zamu yangu ya kuingia kwenda kuonyesha. Siku sita, lakini nilikuwa nimeshajipanga. Kwa hiyo siku sita kwenda kuonyesha kitu changu ambacho nilikuwa nataka niende kukionyesha, nikakionyesha. Lakini kitu ambacho nilikuja kukishangaa baadaye, na nilikuwa najua, yani tangu natoka nyumbani nilikuwa najua kabisa leo ndo naenda kumaliza shughuli yangu, kwa sababu nilikuwa naamini siwezi kuendelea tena.
Na wapinzani wake tunawaheshimu, lakini
Kwa heshima tunaheshimu kwa sababu umetuonyesha kitu. Waheshimu tunawaheshimu. Na mpaka amepambana mpaka ameingia finali. Tunasema wote anaweza.
Lakini namshukuru Mungu nilienda nikaperform ni kitu ambacho nimekiandaa, walikubali.
Wewe bwana Hamza unatutafuta ubaya sisi. Bwana umekuja na sketch kama ya Messi, kaleta kama Messi ni yeye.
Na baadaye wakaja kuniambia kwamba da, yani wewe dogo ilibidi utoke kwa sababu yani ila tunakuachaje? Kwa sababu yani unafanya yani kila ukija kila siku ukija unafanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo tukawa tumejifikiria kwamba tunakuachaje sasa? Na wakati tuna kitu kikubwa ambacho unaweza ukatufanyia na ukaonyesha Watanzania kwamba una kitu fulani unakifanya. Kwa hiyo ile moment ilikuwa ni moment fulani ya furaha sana kwangu, kwa sababu nilikuwa najijua mimi naenda kutoka, lakini mwisho wa siku nikawa nimepenya, yani nilikuwa nimejisikia furaha sana. Alafu kuna watu ambao walikuwa wanafanya vizuri, wanaimba vibaya vibaya, lakini walikuwa wametoka siku hiyo, nikasema kweli mimi nafanya kitu kikubwa kama
Sasa bana, nyinyi mmeenda kwenye top 10, lakini niwapongeze sana, mmefanya kazi nzuri. Lakini kimsingi kutokea hapa, kwa sababu ni mashindano, inabidi mfanye vizuri zaidi, au vipi? Asante.
Ushindi kusema ukweli sio mwepesi. Kwanza nikianza tu kwa wasanii wenzangu ambao wanachora kama mimi ambao nao wameingia finali. Unajua sanaa ya kuchora iko tofauti sana. Sanaa ya kuchora haina bingwa. Yaani hamna mtu anasema huyu jamaa ndo bingwa wa kuchora kuliko wote, kwa sababu kila mtu anaifanya sanaa yake katika sehemu ambayo yeye amebase.
Ikiwa ameipata zawadi na kama atakuwa vyovyote itavyotokea, mimi naomba dua Mwenyezi Mungu amjalie tu.
Nawashukuruni sana kwa kuanzisha Unitalent na mwanangu kuonyesha kipaji chake na mpaka watu waliofikia, nawashukuru sana.
EFM, TVE, Unitalent na watu wengine wote ambao wana access ya kuonana na mheshimiwa, naomba wanisaidie katika kuifikisha ile picha. Mimi si kwamba nahitaji vitu vikubwa sana, ila ile picha niliichora kwa ajili yake yeye, na nahisi ikimfikia yeye mlengo, yani mimi nitajisikia faraja sana kumfikia ile picha.
UniTalent, yeah. UniTalent Show.
Kwa majina naitwa Thomas Clifford Msongole. Ni mwanafunzi kutoka Taasisi ya Sanaa Utamaduni Bagamoyo, tunaitaga TASUBA sisi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi niko hatua ya 12 bora nikisubiria fainali.
Na kama ni mtaji nitatunza faida nisijefeli. Ningekuwa na zawadi ningesema mapema tukutane sheli, ila sina kiwanja sijajenga, ndo kwanza mepanga uswahilini. Baby tumia goro.
Naitwa Ida Msongole. Mimi ni shangazi yake Thomas ambaye ni kama mlezi wake.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia, ae, ae. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite wewe, huenda punde roho yako itadunda.
Kwa kweli kipaji chake kimeonekana tangu akiwa bado ni mtoto, maana anapenda sana kupiga piga kelele, kuimba. Mpaka wakati mwingine tunamfokea, wewe unatupigia kelele.
Zenu ah, wangu moyo we unauchanganya, umekuwa kivuruge unavuruga sana dada we.
Unitalent ni platform nzuri kwa sababu inatupa fursa wanafunzi wenye vipaji kujua nini tunatakiwa kufanya, kwa sababu unajua kuna tukiacha Bagamoyo, nikiongelea labda vyuo vingine, kuna wanafunzi wanakuwa wanafanya then yani wanakuwa wanaishia pale, hawana future na vitu ambavyo wanavifanya.
Hapana, kama wazazi anatakiwa tufike mahali tukubaliane na ile hali ambayo watoto wanaipenda. Kila anachoona kwamba mtoto anaweza kukifanya ndio tunatakiwa tumsupport kwamba afanye hicho. Maana hatutakiwi kulazimisha kipaji ambacho sio cha kwake. Unaweza kulazimisha kwamba ngoja afanye hiki alafu matokeo yake asifanikiwe. Kwa hiyo ni afai tuendelee kwa support pale tunapoona kwamba mwelekeo wake ni huu anaofuata ndio huo tunataka tuende nao.
Kwa majina anaitwa Joakim Peter Kang'anga. Mimi ni mdogo wake na Thomas Justin Msongole. Huyu kakangu amefanya vizuri na nimependa kile anachokifanya katika mashindano ya Talent, japokuwa haikuwa rahisi kama watu wanavyofikiria.
Na mimi naimba, nafanya mziki na kwa kujiamini, na nikaona na kipaji, nikaona hii sio ya kukosa, hii inahitajika humo ndani.
Mimi nataka niseme kwamba Thomas Clifford na Diana Lawrence wametoboa.
Asogee mbele.
Mama ananiombea sana. Mama ananiombea sana, anti zangu, kwanza anti yangu mkubwa anatamani sana kuwepo siku ya finali. Tamani na hawezi kukosa. Kwa hiyo wananiombea sana, wananisupport, wananipa moyo, nipigane, nisikate tamaa.
Sisi cha msingi tunamuombea kwamba aendelee kukaza buti, apambane, asibweteke kuingia fainali.
Ungenieleza ukweli solemba kuliko kunidanganya wo. Najuta kuitimiza ahadi oh, ambayo si ya kweli. Ungenieleza ukweli solemba kuliko kunidanganya ye. Najuta kuitimiza ahadi oh, ambayo si ya kweli.
Ilitupata kimapenzi solemba ila dharau ulileta mbele solemba.
Mapenzi solemba ila dharau uliweka mbele solemba.
Nice man.
Kwa jina langu ni Eric Songore na pia na Thomas ni kaka yangu.
Kwa jina naitwa Salome Mwangosi, Thomas ni mdogo wangu.
Kwa majina naitwa Calvin Lasso Msongole na Thomas ni kakaangu.
Mi kiukweli wewe, kwa nini nakupenda? Kwa sababu sauti yako yenyewe kwanza iko very unique, yaani yenyewe tu inakubali kuimba song yoyote yani.
Kwa mimi hapa kwa Kiingereza, I feel amazed because he has such a great talent.
Kwa wazazi wenzangu ambao wana watoto kama Thomas ambao wana vipaji, hiki ni kizazi ambacho kiko tofauti. Ni kizazi ambacho hatutegemei sana ajira. Tunategemea sana vijana kujituma.
Nakumbuka maneno yako, utabaki na mimi.
That's what I'm talking about. That's what I'm talking about.
Kwa hiyo kwenda shuleni ni kitu kimoja, kupata ajira ni kitu kingine. Na kama Mungu amekubariki kuwa na kipaji kama Thomas, hauwezi kusema umzuie kwa sababu hujui kesho yake ikoje.
Lakini mimi naamini katika mimi nitafanya kitu kizuri na kizuri zaidi.
Aliniambia, mdogo wangu, unaenda kushiriki katika mashindano haya. Nikamwambia sawa mheshimiwa kakaangu, najua sio kwepesi ni kugumu, lakini na imani utatoboa na unaenda kutoboa. Mimi mpaka hapa sina haja ya kuumiza kichwa, maana najua umeshashinda, maana una talent bro wangu. Wewe ni fundi, you are awesome.
Mimi najisikia vizuri, lakini namwombea.
Baba, tunakuja mbele zako tukiinua jina lako takatifu.
Okay, let us close our eyes and pray.
Tunakuja mbele zako kwa heshima na unyenyekevu. Tunajua Baba, yote uliyapanga kwamba yawepo, na tunajua kwamba katika haya yote wewe umelisimamia jambo hili mbele ya watazamaji wote na mbele ya majaji wote. Tunajua kwamba TVE watamchagua huyu kwamba mtoto wako Thomas ndiye anaenda kuwa ni mshindi kwa mwaka huu. Tunajua kwamba tutakutana tena kwa namna hii Baba, tukikushukuru kwamba asante kwa kuwa Thomas ameshinda. Baba, tunajua hakuna kisichowezekana. Sauti umempa wewe. Tunajua kila kitu ambacho anacho kinachoitwa kipaji kinatoka kwako. Tunaomba siku hiyo basi Baba, malaika wako waende wakamshike, wakamuongoze, aende akaimbe kwa namna ambayo watu wote watakubali kwamba yeye ndio mshindi kwa mwaka huu. Jina lako litukuzwe Baba wa mbinguni. Sifa na utukufu ni kwako wewe, na tunarudisha heshima hizi kwenye kiti chako cha enzi. Katika jina kuu tumeomba na kushukuru, na sisi wote tuseme amen. Amen.
Nashukuru familia yangu, nashukuru watu wote ambao wananisupport. Wamekuwa wakinisupport toka yalipoanza mashindano mpaka hatua niliyofikia ni kubwa. Ni kubwa, kwa nawashukuru sana na nawapenda sana, na naomba tu endelee kuniombea, waendelee kunisupport hivyo hivyo mpaka itakapofika siku ya finali, napokabidhiwa vibunda vyangu mwenyewe, vya kwangu mwenyewe.
Ni mtaji, burudani, usiweke ndani, pambana, onyesha chako wewe.
Weni atifanye nachotaka.
Kipaji ni mtaji, burudani, usiweke ndani, pambana, onyesha chako wewe.
Mama, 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 Education is a key for success. Ila kipaji changu kina nafasi yake.
Mama alisema niache muziki, ati vile nitakuwa muhuni, lakini no, no, no. Gotta stick in what I believe.
Eyo kipaji msingi wa maisha I say money buy clothes so maisha we say ipo siku nitafikia zile ndoto na pay japo safari ni cheche za moto but yet we struggle na bado.